Klabu ya Simba ni kama tayari imeshakwisha kulikumbatia kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya nne mfululizo. Hivi sasa wanahitaji alama moja tu katika michezo mitatu ambayo wanayo mkononi, ukiwa ni pamoja na mchezo wa Coastal Union ambao wanapiga ama wanakipiga nao siku ya Jumapili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tete ya tete itafanyika. Sasa ukiachana mchezo huo, wanao mchezo mwingine tena ambao watakuwa wanakabiliana nao na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuchomoka. Nao mchezo dhidi ya Namungo na mchezo dhidi ya Azam, lakini kupitia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambako Coastal wenyewe wana alama 34 katika nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi kuu, wanahitaji alama 9 za lazima katika mechi tatu zilizosalia ili wakwepe panga la kushuka daraja. Jumapili wiki hii wanakutana uso kwa macho na mabingwa watetezi wa Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Je, nini kitatokea? Mambo yote haya pia ni ya kusubiri na kuweza kuona. Itakuwa ni saa 1 za usiku Julai 11 siku ya Jumapili. Jumapili hii mtanange huu pia utapigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Hii Simba wanataka kuweza kumalizana na swala la ubingwa kisha kuelekea kwenye michezo yao miwili inayofuata. Basi watakuwa hawana la ziada kwa maana ya rotation itafanyika, na kocha kama alivyoeleza atawapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa wanapata nafasi hapo awali, na hivyo Simba atakuwa ameshakwisha kufanikiwa kutoa ubingwa kwa mara ya nne mfululizo. Sasa Simba wenyewe wanaingia kwenye mchezo huu wakifahamu fika kwamba wanataka kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Manara ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram picha kadhaa akiwa ameshikilia kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo lilinyakua katika msimu uliopita, kumradhi, ambako tarehe na siku kama ya hii leo walikuwa tayari wameshakwisha kukabidhiwa kombe lao la Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu uliopita. Kwa nini nisitambe? Kwa nini nisivimbe? Nani anaibisha kuhusu mchango wangu kwa klabu hii? Yupo wapi msemaji wa klabu Tanzania anayeshinda makombe 10 rasmi nchini? Nimevaa medali 4 za ngao ya jamii, 2 za FA, 4 nyingine za ligi kuu. Una doubt kuhusu bahati nilionayo kwa klabu hii? Nguvu ya uongozi wa Simba inayo iliyonikabidhi jukumu la kuisemea timu hii na kuhamasisha, kutetea na kulinda inastahili kushukuriwa. Taji la 11 rasmi lipo tarehe 25 kule Kigoma. Nikisema makombe rasmi na maanisha yale yaliyo chini ya TFF, nikitaja na mengine yatafika 20. Niachieni nikere bana. Yes, my name is Haji Manara Bugatti. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika akiwa ameweka picha zipatazo 4 zote akiwa ameshika kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, huku pia akionyesha wazi kabisa kwamba ni kitu gani ambacho wanakielekea kunako mchezo wao unaofuata, huku akifahamu fika kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kipo. Ameweka jagi la kijani lililoandikwa Yanga Bingwa. Ilisikika sauti ya moja nzito yenye lahja ya Kiurudi na mchanganyiko wa Kibeu ndani ya redio moja hapa jijini ikisema Utopolo ikikosa ubingwa aulizwe yeye. Ewa, ubingwa wenyewe ndo huo na hilo ndilo kombe lao. Ndivyo ambavyo ameandika Haji kwa maana ya kupitia kwenye ukurasa huo akiweka wazi kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini pia bado akionyesha kukera licha ya kufungwa na mtani wa jadi, lakini bado anaonyesha anayo nguvu kuhusiana na ubingwa anaoenda kutoa hivi karibuni ambao tayari uko mikononi mwao, ikiwa ni alama moja tu ndani ya michezo mitatu. Kwa statistics kwa unaweza ukasema ama kwa takwimu unaweza ukasema kwamba hawawezi kukosa ubingwa hata iweje, kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo wapo kwa hivi sasa, na ukitazama ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kwa hivi sasa kuweza kuwazuia Simba kutoa ubingwa ni kwamba hakuna. Na kwenye zile back to back 10 ambazo Manara huwa huzizungumza mara zote, tuseme hivi sasa anadaiwa zipatazo 6, kwa sababu zile hizi 4 tayari ameshakwisha kujihakikishia. Sasa zimebaki 6 kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa mfalme. Je, hili litawezekana kwa uwekezaji na usajili ambao Young Africans wameanza kufanya kwa siku za hivi karibuni? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona, kwa sababu hata hizi 4 tungeulizana tungeweza kukosa majibu, lakini hivi sasa Simba wanakwenda kutoa ubingwa wao kwa mara ya 4 mfululizo. Nani ambaye anafahamu ukubwa na uzuri wa haya ambayo yanakwenda kufanyika, mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwa miaka 4, huu ukiwa na ubingwa wa kwanza wa kocha Didi Gomes da Rosa akifanikiwa pia kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kutwaa kwa maana ya ubingwa huu, lakini pia ameweza kufika katika hatua robo finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, na robo finali hiyo imeweza pia kutengeneza CV yake kubwa, hivyo pia akisema anayo malengo makubwa kuhusu kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Lakini Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi pale klabu ya Simba ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, Simba wamenipa tabasamu, Simba has me smiling. Hii ni moja pia kati ya vitu ambavyo ni mwendelezo wa furaha kubwa ya yale ambayo ameenda kuchukua nafasi katika maeneo tofauti tofauti ya mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kufahamu kile ambacho kinachukua nafasi mara baada ya kujihakikishia na kutetea ubingwa wa ligi kuu Vodacom kwa mara ya 4 mfululizo. Kocha mkuu Didi Gomez amesema atawapumzisha baadhi ya wachezaji waliotumika sana na kuwapa nafasi wengine. Gomez amewataja nyota hao ni Miraji Athman, Said Ndemla, Gadiel Michael na David Kameta kuwa wanafanya vizuri mazoezini na anafurahi kufanya nao kazi, lakini kutokana na ukubwa wa kikosi wameshindwa kupata nafasi. Gomez amesema msimu ulikuwa mrefu kwa wachezaji, walipambana na kufanikisha wanatetea ubingwa, hivyo wenye mechi tatu za ligi zilizosalia atawapa nafasi nyota wengine ambao hawajacheza mara nyingi. Tunashukuru tumefanikiwa kutetea ubingwa wetu, nadhani tunapumzisha wachezaji waliocheza mechi nyingi na kuwapa nafasi wengine, sababu msimu ulikuwa mrefu sana. Katika mechi tatu zilizobaki tutawapa nafasi wachezaji ambao hatukuwatumia sana. Simba ni familia, ikipanga kikosi bado unakuwa na wachezaji 10 ambao ni bora, lakini wanakosa nafasi. Hiyo ni wakati wao huu, amesema Didi Gomez Darosa baada ya ushindi wa bao 2-0 uliopata dhidi ya KMC ambao wamejihakikisha kutetea ubingwa kufuatia kufikisha alama 76 ambayo zinaweza kufikiwa na anayefuatia, lakini wamezidia uwiano wa kufungana kwa maana mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini vinginevyo ni kwamba wanatazamia kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambao unapigwa siku utapigwa siku ya Jumapili tarehe ya 11 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo ndipo ambako pia watakuwa wanajihakikishia mazingira rasmi. Kama watashinda hapo, maanake watafikisha alama 79, na kama atapata sare maanake ni 77, na bado watakuwa hakuna klabu nyingine yoyote kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambayo itafanikiwa kuweza kuwafikia wekundu hao wa Msimbazi Simba. Na kwa kiasi kikubwa hicho ndicho ambacho wengi wa mashabiki wa soka hapa nyumbani, wakiwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wanaweza kueleza na kuweka wazi kabisa kitu gani ambacho wao wamekifurahia katika msimu huu ni pamoja na kutetea ubingwa wao kwa mara nyingine tena. Lakini iko fainali ya kombe la FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Nani atakafanikiwa kuchukua ubingwa? Ni Simba dhidi ya Young Africans. Nani kuibuka mkubwa dhidi ya mwenzake? Inawezekana furaha ile ya Julai 3 ikazimwa ghafla kama Simba atafanikiwa kuchukua ubingwa, ama furaha hiyo ikaongezewa maradufu kama Young Africans atafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Msimamo uko hivi: Simba wako nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 31 wana alama 76, goal difference za kwao ni 58. Young Africans nafasi ya pili, michezo 32 wanazo alama 70, goal difference ni 29, mara mbili ya kile ambacho Simba wanacho. Lakini Azam nafasi ya tatu, michezo 32 wana alama 64, goal difference 27. Nafasi ya nne ni Biashara United, alama wamecheza michezo 32, alama 49. Na Mungu wako nafasi ya tano mara baada ya kucheza michezo 32 wana alama 43. KMC wako nafasi ya sita, alama 42. Lakini nafasi ya saba ni Polisi Tanzania ambao wamecheza 32 wana alama 42. Tanzania Prison wako nafasi ya nane wamecheza mchezo 32 wana alama 42. Dodoma Jiji wako nafasi ya tisa, michezo 32 alama 42. Nafasi ya 10 ni Ruvu Shooting, michezo 32 alama 38. Nafasi ya 11 ni Mtibwa Sugar, 32 michezo alama 38. Kagera Sugar wako nafasi ya 12 wakifuatana na ndugu zao wa Mtibwa Sugar wamecheza 32 wana alama 37 ikiwa tofauti alama moja. Nafasi ya 13 ni Mbeya City alama 32, alama 36 michezo 32. Nafasi ya 14 ni JKT Tanzania ambao wamecheza 32 wana alama 36. Ihefu wako nafasi ya 15 michezo 32 wana alama 35, bakisha michezo miwili mkononi. Lakini Gwambina Football Club bye bye ligi kuu na wenyewe unaweza ukasema michezo 32 alama 34, bakisha michezo miwili. Coastal Union wako nafasi ya 17 michezo 31 alama 34. Nafasi ya 18 ambao wameshakwisha kuondoka kunako ligi kuu Tanzania bara ni Mwadui Football Club ambao wamecheza 32 wana alama 19. Hawa ndo bye bye. Msimamo sasa Simba alama moja pekee kutetea taji lake, huku KMC wakikosa rasmi nafasi ya 4 msimu huu. Huu ndio msimamo wa ligi kuu mara baada ya kiporo kimoja kuweza kutafuta.